Naam, ni msimu wa tatu wa maonyesho ya Tanga Women Gala ambayo hufanyika kila mwaka jijini Tanga, na maonyesho haya huwakusanya wanawake wengi wajasiriamali kutoka sehemu mbalimbali nchini. Kwa mwaka huu 2020, tamasha hilo au maonyesho hayo ambayo huandaliwa na kampuni ya Five Brothers Entertainment limefanyika katika viwanja vya Tanga International School na kuweza kuwakusanya wanawake wengi kuweza kuonyesha vile vitu ambavyo wako navyo na kuweza kuwahimiza wanawake wengine kuweza kujitokeza kuweza kuonyesha bidhaa zao na pia kuonyesha ule ubunifu ambao wamekuwa nao. Lakini katika mambo ambayo mengi yameweza kufanyika, watu ambao wamehudhuria au wajasiriamali wanawake ambao wamehudhuria walikuwa na mengi sana ya kuweza kusema. Sina mengi ya kusema, lakini tunaye ambaye ameweza kushuhudia na kuweza kuzungumza na wamama hawa, na si mwingine ni Subi ambaye alikuwa katika viwanja hivyo na ameweza kuzungumza nao mengi. Mimi kumaliza utamu wote, tuweze kuungana na Subi aweze kukuletea yale yote ambayo ameweza kuzungumza na wajasiriamali hao. Mimi ni Chris Kiondo, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kuweza kupata yale yote mazuri ambayo yanaendelea kutokea jijini Tanga kupitia Thinkers TV.
Unaizungumziaje siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo ni nzuri sana, na sisi kama Tanga UWASA tumeshukuru na tumefurahi kupata fursa kama hii kwa sababu tumeweza kusogea karibu na wateja wetu, wadau wetu na wananchi kwa ujumla, kwa sababu tumekuja, tumeamua kuwa karibu nao, kuongea nao, kupokea kama mtu ana issue yoyote ile, iwe ni lalamiko, swali, maoni, maombi, ushauri. Tuko hapa na tunamsaidia tukiwa hapa hapa. Hatumwelekezi kufika ofisini wala nini, tunahudumia kila kitu tukiwa hapa hapa. Kwa hiyo kwa kweli tumefarijika sana na tunaona siku ya leo ni siku nzuri sana yenye fursa kwa sisi Tanga UWASA.
Nini mchango wenu hasa katika siku ya leo?
Kwa siku ya leo sisi kwanza tunasimama kama wadhamini wakuu, na tumeamua kuwa wadhamini wakuu kwa sababu kama concept inavyosema ni Tanga Women Gala, maonyesho ya wajasiriamali wanawake. Hawa ndio watumiaji wakubwa wa huduma za maji majumbani. Anayefua, anayeosha vyombo, anayepika ni mama. Kwa hiyo kwa sisi tumeamua kuwa nao karibu, kuwashika mkono waone kwamba Tanga UWASA tuko nao pamoja.
Leo mmevutiwa na nini? Yaani nini hasa kimewahamasisha mpaka mkasema lazima tufike?
Kwa kweli tumevutiwa na swala la kwamba wanawake wanaweza, na wameandaliwa concert kama hii kwa ajili yao. Hii ni purposely kwa ajili ya wanawake. Unaona, kwa hiyo ni kama sehemu moja ya tuna slogan ama kati ya vitu ambavyo kama Tanga UWASA tunavyo ni kuwawezesha wanawake. Kwa hiyo kitu hicho kimetufarijisha sana sisi kama Tanga UWASA kuona kwamba mwanamke naye anazidi kupewa nafasi, anazidi kuheshimishwa, maana hii ni heshima. Wamekuja watu kutoka mikoa mbalimbali, wamekuja kuonyesha ubunifu wao, wamekuja kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo kama wanawake tunaweza tukatengeneza na tukasaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Tumejionea wenyewe, wamekuja wanawake wana huduma tofauti tofauti sana, ni kitu ambacho kinavutia. Na sisi sasa kama Tanga UWASA na tuna watumishi ambao ni wadada. Ukiangalia hata kwenye banda letu wahudumu wengi ni wamama.
Mtazamaji wa Thinkers TV, bwana, leo pia tumepita katika banda la Tanga Fresh na tumekutana na mmoja ya wawakilishi ambaye amefika siku ya leo.
Imetuvutia kwanza tuko pamoja hapa, wafanya biashara mbalimbali, kila mtu mwenye biashara yake ameleta hapa. Kwa hiyo na sisi tumeleta bidhaa zetu za Tanga Fresh ili watu wazijue.
Okay. Mchango wenu ukoje katika tamasha hili la Tanga Women Gala?
Sisi mchango wetu mkubwa, kwanza tumeshiriki, tumeona jinsi tulivyokuwepo hapa na bidhaa zetu jinsi watu wanavyokuja kununua. Mchango wetu mkubwa sisi hapa tumefurahi ili zoezi liendelee kila baada ya miezi mitatu minne liendelee ili zoezi.
Okay, bwana, bado tunaendelea kutembelea mabanda ambayo yamejitokeza hapa katika viwanja vya Tanga International School. Wajasiriamali wanawake pia wapo watu tofauti tofauti ambao tumekutana nao hapa, ila mmoja ya mtu ambaye tumekutana naye ni Muna Design, na tuko katika banda hili la Muna Design. Dada, mambo?
Mambo poa.
Mzima kabisa?
Mzima, nashukuru.
Nahisi wewe ndo Muna.
Ndiyo, ndo mimi.
Aya, ukiwa kama mjasiriamali, kwanza kabisa hii ni mara yako ngapi kufika hapa?
Hii ni mara yangu ya tatu kushiriki katika tamasha hili la Tanga Women Gala.
Okay, nini kitu ambacho kinakushawishi hasa mpaka ukaona kila mwaka lazima nishiriki? Ni nini hasa kinakushawishi?
Kwanza, kwa mara yangu ya kwanza niliposhiriki hili tamasha, nilichokiona Nilijulikana, watu wakapata kunitambua. Pili, na mimi nilipata kukutana na wajasiriamali wenzangu, nilipata kujua changamoto na jinsi ya kupata mafanikio mawili matatu, na ndio maana ikanishawishi na kusema wacha niende safari hii, huenda nikapata jambo jingine zuri zaidi. Na nashukuru nimepokelewa vizuri, kazi zangu ziko vizuri.
Wito wako hasa katika swala hili, nikizungumzia kwamba wewe unaona kwamba ni vizuri hasa au ni nini hasa wanawake kama wanawake wajasiriamali wadogo kwamba hili swala la kuwakutanisha sehemu moja ni zuri?
Ni zuri sana. Kwanza haswa kwa sisi ambao mara nyingi tunafanya biashara zetu majumbani, ili swala ndi nafasi pekee ya kuweza wewe kuweza kujitangaza biashara yako, watu wapate kukuona bidhaa zako, maana haiwezekani mtu kila siku mambo ya kuona kwenye simu. Kwa hiyo hizi ndo chance.
Okay, ni bidhaa gani hasa unazifanya Muna Design?
Mimi natengeneza nguo na nimebezi pia kwenye plus size. Niliona hiyo ni changamoto kwa baadhi ya watu, nikaona kwa nini nisishiriki na kuitatua changamoto hii ambayo imekuwa ni shida kwa muda mrefu. Kwa natengeneza nguo za watu wanene, nzuri na kwa zaidi waje wajionee wenyewe.
Jamani, nguo ndo kama hizi hapa ambazo Muna anatengeneza, kuna dress, pia kuna vitenge, kuna mitandio, kuna bidhaa tofauti tofauti. Unawashauri nini wanawake ambao ni wajasiriamali kama wewe lakini wako majumbani, hususan kwa Wanatanga ambao hawajajitokeza siku ya leo?
Na washauri wasikubali kubaki nyuma, wathubutu, maana ukithubutu ndio utaweza.
Naomba wanawake wenzangu wapambane. Najua kuna wengine hawajafika, lakini naomba wengine wafike kwa mwaka mwingine kusudi tuweze kuwa pamoja.
Hili ni awamu yake ya tatu sasa kwa tangia ilianzishwe, awamu hii ni ya tatu. Wewe ni awamu yako ngapi kufika hapa?
Mimi ndo awamu yangu ya kwanza.
Nini kilikuvutia hasa mpaka ukasema msimu huu lazima nifike?
Kilichonivutia ni ninataka nitangaze biashara yangu. Nataka na mimi nionekane nafanya biashara kusudi niweze kusupply kwa masoko mengine, kwa sababu soko langu bado ni hapa hapa. Nataka niweze kusupply nifike mbali. Na washauri tu waweze kututembelea sisi, wapate kuona, wajifunze nini sisi tunafanya na wao wapate kufanya. Wasikae tu nyumbani kwa tegemea kina baba, kina mama, si pia tunaweza jamani. Kwa hiyo tutakana tuchangamkie fursa zetu ambazo tunazo majumbani.
Sasa kutembelea banda la Ukili Art Modern Style, na tumekutana na mmoja ya washiriki au mmoja wa wadau wa kundi hili, naye ni Binti Sade. Kwanza kabisa nilikuwa nataka nijue kwamba umeipokeaje siku ya leo?
Kwa kweli nimepokea vizuri, ni opportunity kubwa kwa mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu sisi wajasiriamali huwaga tunaendaga kwenye exhibition za mikoa mingine.
Asante sana Bintulu Product. Umesema track ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo tunakuwa huku kwetu kitu kama hichi ni kujitambulisha, kujulikana na kufanya biashara, watu wa Tanga wenzio wakufahamu.
Ah, okay, 40,000, lakini kwenye ofa unatoa inakuwa shilingi 35,000 na t-shirt.
Kwa kweli imekuwa vizuri zaidi.
Okay, pia ni msimu wako wangapi kufika, kwa sababu Tanga Women Gala ni msimu wake wa tatu. Wewe ni mara yako ya kwanza au ulishafika siku?
Haya sasa tuko kwa mama yangu hapa Bintulu Product pamoja na Zakwani eh?
Mimi ni mara yangu ya kwanza. Nakumbuka mwaka jana nilishiriki kama yani kutembelea nini mabanda, siku zilipishana, mimi ninaingia wao wanamaliza.
Na Tuma, Zakwani na Tuma Product nao pia wanakuwa na bidhaa zao, tuwasikilize nao.
Kwa hiyo nilitembelea tu mabanda basi, ila safari hii nikasema ngoja na mimi nishiriki.
Karibu.
Jina la banda hili ni Ukili Art Modern Style. Kwa nini Ukili?
Okay, sisi ni wanaukili. Kwanza ukiangalia Tanga ni asili yetu ya ukili wenyewe. Hichi ni kikundi ambacho kinawashirikisha kina mama. Wakina mama wengi wa Tanga, watu wazima, mabibi, madada na wasichana pia niseme kwa ujumla, wanatengeneza ukili, wanasuka sana ukili, lakini wanaishia kutengeneza mikeka kwa ajili ya kukalia, miswala kwa ajili ya kuswalia au pepeo tu basi. Wanajua kwamba vile ndio pekee ambavyo vinaweza vikatengeneza nini ukili. Kwa hiyo sisi kama sisi kikundi tunasema kwamba kikundi cha mama, mtoto pamoja na bibi.
Okay, bidhaa za Ukili hapa ni kama ipi na ipi?
Bidhaa za ukili kama unavyoziona hapa ni zote. Kuna mikoba kama hii ambayo sisi tu by model unaiona. Unaona.
Okay, mtazamaji wa Thinkers TV, bwana, huu ni mmoja ya bidhaa ambayo tumepata hapa Ukili Modern Style.
Hebu muonyesheni sasa naye.
Hii ni pochi bwana, unaweza kubeba mdada kama mimi, unaweza kupata pia hapa.
Yaani siku ya leo naona ni nzuri na ni siku ya fursa kubwa sana kwa wanawake na pia kwa watu wa Tanga kuja kujionea na kuja kupata vitu tofauti tofauti kutoka Tanga Women Gala.
Okay, unawashauri nini wajasiriamali ambao wako nyumbani na hawajafika siku ya leo, hususan kwa watu wa Tanga?
Hususan kwa watu wa Tanga nawaambia kwamba usijiweke nyuma. Unatakiwa kwanza ujiamini, alafu usimame. Maana kuna mtu mwingine anaweza akawa anajiamini lakini hawezi kusimama. Umeona, wewe simama, songa mbele, jaribu na wenzako kama hivi, kama nyinyi mnazidi kutuinua na kutanua wigo. Ya, ili uzidi kufahamika, ili uzidi kuonekana, basi siku moja Mungu anaweza kujalia zaidi.
Okay, naweza kuonja? Jamani mtazamaji wa Thinkers, naonja kashata kutoka Dar. Hii imepanda gari jamani. Hii imepanda gari imekuja hapa. Ukihitaji unaweza ukafika hapa. Nitachukua business card ya kwake. Pia unaweza kusubscribe kule YouTube channel yangu ili uweze kupata tamu mno. Tuletea.
Mimi nilikaa mwenyewe nikadesign, nikaona wamama wengi wa Tanga wanavaa sana vilemba, mitandio.
Ni kweli.
Halafu nikagundua tatizo moja, hizi pini tunazowekea mitandio zinapotea, hata ungenunua pakti 10 kwa mwezi, siku ya siku unajikuta huna hata moja. Nikadesign kitu kile mwenyewe, nikatengeneza mwenyewe kwa mkono wangu kwa ajili maalum ya kuwekea kuhifadhia ile pini, na nikaziuza kwa bei rahisi kabisa. Moja nimewauzia shilingi 3000 na nikaweka na pini pale kama ofa. Hiyo ni kwa ajili ya Tanga Women Gala, si mchezo.
Okay, jamani, hiki ni bidhaa ambayo leo mama ametuletea. Hichi ni kilemba bwana. Kama unavyomuona binti hapa, amevaa kabisa, amependeza, ametaradadi wenyewe watoto wa Swahili wanasema. Amependeza kabisa. Unaweza ukaipata bidhaa hii kwa mama huyu kama leo umefika siku hapa katika Tanga Women Gala katika meza namba 6. Pia amekuja na kidude cha kuhifadhia pini, ni hiki hapa.
Hili jambo kwa kweli ni jambo kubwa sana. Hili jambo sio dogo. Ni jambo kubwa sana, limeonyesha wanawake kwamba tupo na tunafanya kitu. Hili jambo kwa kweli nimelichukulia katika umuhimu mkubwa sana kwangu pia mimi mwenyewe na kwa wanawake wenzangu wote. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa kwetu, na kwa huu msimu wa tatu nashukuru nimefanikiwa kuparticipate na kuna vitu vingi sana nimejifunza. Kwa kweli ni jambo kubwa sana.
Siku ya leo naichukulia ni swala zuri sana. Hii kitu kwanza ni siku yangu ya kwanza kushiriki kama mwanamke. Nimekutana na wanawake wenzangu wajasiriamali wakubwa na wadogo. Kwa hiyo na hata kujulikana pia nitajulikana kwa sababu wanawake wote watakuja na wanaume watakuja. Tofauti na nikikaa dukani tu.
Okay. Ukiwa kama mmoja pia wa watu ambao umefika hapa, umelipokeaje swala hili?
Kwenye viwanja vya Tanga International School.
Naitwa Upeka.
Na hii ni
Vile vile nina mashuka. Nina mashuka mazuri ya cotton, ni mtumba grade 1. Kwa hiyo wakazi wa Tanga na wa sehemu mbalimbali nawakaribisha sana.
Hili ni taasisi binafsi ambayo inashughulika na wafanyabiashara, biashara, viwanda pamoja na wakulima. Kazi yetu kubwa ni kusimamia upande wa sekta binafsi, kwa maana wafanyabiashara au wenye viwanda na wakulima, kwenye kuzungumzia mambo kadhaa ambayo yanawakumba kwa kisheria, kisera na mabadiliko mengine, kanuni na nini.
Okay, mchango wenu ni nini hasa katika tamasha hili la Tanga Women Gala?
Sasa kwa upande wa Tanga Women Girl ni kwamba kuna changamoto moja. Unakuta wajasiriamali hawa wengi kuna vitu elimu inakosekana. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapa elimu kuhusiana na mambo ya usajili wa biashara zao, kwa sababu wengi unakuta anafanyia kazi nyumbani, akitaka kukua, anapoenda sokoni analazimika kutambuliwa rasmi. Sasa namna gani anafanya kutambuliwa? Kwa hiyo tunampa elimu kwamba anatakiwa ajisajili kwa kutumia mfumo wa BRELA ambao uko online siku hizi. Kwa hiyo tunajaribu kufacilitate kwa namna hiyo.
Well, siku ya leo ni nzuri sana cause ina try kuinua mama jasiriamali na kuwapa kuonyesha fursa wao kuonyesha biashara zao ili watu wapate kujua nini wanafanya na kuweza kuwasupport.
Okay, mkiwa kama ni shirika kubwa hasa CRDB Bank, nini mchango wenu hasa katika tamasha hili la Tanga Women Gala?
Well, leo tumekuja na product ambayo ni Malkia Account specially kwa ajili ya wajasiriamali. Hichi ni kibubu ambacho kipo benki, watu wanawake waweze kuweka pesa zao for almost one year, kwamba mtu ana keep pesa zake Na baada ya mwaka mmoja anaweza kufanya, inaweza hiyo pesa ikawa kama mtaji kwa ajili ya kuendeleza yeye biashara zake. Jambo zuri cause inaonyesha uwezo wa watu, inaonyesha vipaji and inawezesha watu kupata fursa ya kufanya mambo mazuri zaidi. Well, kuna watu wengine uwaga hawaonekani kwamba wanafanya mambo gani, lakini kwa kufanya vitu kama hivi tunaweza kufahamu kwamba oh, kumbe Tanga kuna mtu anaweza kufanya jambo fulani. Tunaweza kwa watu wanaweza kupata support zaidi. Yes.
Unawashauri nini wajasiriamali ambao wako hapa lakini hawana akaunti hizo? Kama nyinyi mmefanya kitu kizuri, mmeleta Malkia, unawashauri nini?
Tunawakaribisha waje tawini kwetu, waje ofisini kwetu wafungue account. Tuna account inaitwa Malkia SME Loan. Hii hapa Malkia SME Loan, waje wafungue account, then watapata vigezo ambavyo vinahitajika ili wao kupata mikopo kutokana na hii account.
Na nashukuru kwamba nimekuja, ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo na bidhaa nilizokuja nazo ndio mara ya kwanza nakuja kuzitangaza mkoa wa Tanga. Swala hili kwa kweli nimelipokea vizuri kwa sababu kwa kadiri ambavyo mkurugenzi sema kwamba hii ni sizoni. Kwa hiyo kwa kadiri siku zinavyokwenda, ina maana hili swala linazidi kuwa kubwa na washiriki wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Na kama tulivyoelezwa jana, tulikuwa na semina tukaambiwa kwamba waliojitokeza kwa wingi safari hii ni wa kutoka Tanga. Kwa hiyo ina maana kwamba wakazi wa Tanga na mama wa Tanga ambao wao ndio hasa shughuli yao iko ndani ya nyumba yao, ina maana wamejitokeza kwa wingi. Kwa maana hiyo Tanga Women Gala inakwenda kumnyanyua mwanamke, kumnyanyua mwanamke mjasiriamali aweze kutoka pale alipo na kupiga hatua mbele.